Rapper Kanye West amejikuta akiingia kwenye matatizo mengine baada ya yale ambayo yalimtokea kipindi fulani hivi na kumfanya Kanye West ajikute amefilisika kinoma noma. Sasa hii ni nyingine mpya kabisa ambayo inahusiana na ushirikiano wake na kampuni ya GAP. Hii kampuni ambayo inauza yale masweta, majacket, unajua vitu kama hivyo hapo. In short ni mavazi. Sasa hii kampuni ilikuwa imeingia pia ubia na Yeezy ili kuweza kutengeneza kitu kinaitwa Yeezy GAP. Yani watakuwa wanashirikiana kutengeneza majackets kama hilo ambao unaliona amevaa Kanye West kwenye picha hapo. Sasa kampuni hii imemshtaki Kanye West na kudai kwamba wana hitaji zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2 ambayo ni takriban bilioni 4.6 za Kitanzania, kwa kinachoelezwa kwamba Kanye West alishindwa kuweka ushirikiano wa kibiashara na kampuni hiyo baada ya Kanye West kufanya mabadiliko kwenye jengo ambalo alikuwa amelipangisha ili kuweza kufanya biashara hii ya Yeezy GAP. Yaani Kanye West alienda kufanya mabadiliko ya GAP pasipokuwa na kutoa taarifa ya wahusika kwenye kampuni ya GAP, maana hizi ni kampuni mbili tofauti. Sasa pale GAP alipomuuliza Kanye West kitu gani ambacho kinaendelea kwenye duka lao la Yeezy GAP, Kanye West alishindwa kutoa mrejesho sahihi wa kwamba inakuwaje ameweza kufanya mabadilisho pasipokuwa na ushirikiano ama majadiliano ya kampuni ya GAP pamoja na Yeezy. Sasa wamiliki wa jengo ambalo walilipangisha Yeezy GAP kwa ajili ya biashara yao ambayo ni Art City Center wametoa tamko mbele ya GAP na kusema kwamba wanataka fidia kwa ajili ya mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanywa ambayo sio rasmi, ambayo aliyafanya Kanye West kwa ajili ya kuweza kufanya biashara hiyo ya Yeezy GAP. Sasa GAP wamekuja kushtaki na kusema kwamba Kanye West hakuweza kuwapa taarifa ya mabadiliko hayo. Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanywa sio ya kwao GAP bali ni ya Kanye West. Kwa hiyo baada ya Art City Center, hili jengo ambalo wamelipangisha kwa ajili ya kufanya biashara hii, kuwashtaki kwamba wanahitaji mabadiliko kwa sababu walienda kufanya mabadiliko mengine tofauti na ya mkataba wa kwanza waliweza kuweza kukubaliana Yeezy pamoja na GAP. Kanye West alirudi na kufanya mabadiliko yake ya kwenye mitindo ya GAP kwenye kampuni ambayo walitakiwa washirikiane, waweke mazungumzo pia kama wanataka kufanya mabadiliko. So Kanye West alitumia nguvu yake binafsi kuweza kufanya mabadiliko hayo. Sasa Art City Center wameweza kumlaumu GAP kwa kusema kwamba wamefanya mabadiliko ambayo yalikuwa sio rasmi. Sasa GAP nao ikaona sio kinyonge, tumshutumu ama kumtupia kesi hii Kanye West kwa sababu yeye ndiye alifanya mabadiliko bila kuwa na mazungumzo na sisi. Kwa hiyo kesi imeenda kwa Kanye West na Kanye West anatakiwa kulipa zaidi ya milioni 2 za Kimarekani ili aweze kusuluhisha hili kesi. Na kumbuka kwamba kampuni ya GAP pamoja na Yeezy waliingia mkataba wa miaka 10 mwaka 2022, lakini mwaka Septemba 2022 Kanye West aliweza kuvunja mkataba wake na GAP kwa sababu waliingia mkataba wa miaka 10, lakini wameweza kufanya kazi kwa miaka miwili tu ya mafanikio. Mpaka sasa hivi inaonekana biashara hii imeshakuwa ni nyingine ambayo haiwezekani tena kwa sababu ya hizi mambo ambazo zinaendelea. Unadhani kampuni ya Yeezy itakuwa kwenye mpango gani mpaka sasa hivi, kwa sababu inazidi kudrop wale watu ambao wanafanya nao biashara, lakini pia ni kama inapoteza ile ladha ya watu kuendelea kuipenda kampuni hii kwa sababu haina ushirikiano na watu ambao walikuwa wanaipeleka mbali zaidi. Dondosha comment yako hapo kuniambia kama wewe ni fan wa Yeezy, niambie Kanye West anafeli wapi, lakini pia kama umefurahishwa na hichi kitu ambacho GAP wameweza kukifanya kwa Kanye West, kwa sababu yeye ametumia majukumu yake mwenyewe, ametumia ubabe wake mwenyewe kuweza kutaka kuiongoza hadi hii kampuni ya GAP. Sasa yani anapanga nini kifanyike, sio tena makubaliano ya watu wawili, alikuwa anafanya makubaliano yake yeye peke yake. Dondosha comment yako. Mimi ni Lee CK. Thank you for your time. Thank you for watching.